Hebu soma hiyo message yenye umepita ati mtoto
Unafikiria uliua sister yangu ukamzika chini ya kitanda kwa bedroom yako, mtoto ukaua ukapeleka ukatupa kwa mto. Hata mimi I promise revenge lazima nifanye, hata kama itachukua miaka ngapi, kwa sababu wewe ni mwanaume mnyama sana, and I promise you lazima niambie huyo bibi yako. Si uonge na bibi yako, ni nini shida yako? Shida yako ni nini? Ah, shida yako ni nini? Twende uonge na bibi yako huko. Wewe achana mimi. Acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga yako. Twende uonge na bibi yako huko. Shida. Uko na ufala. Shida. Hebu ngoja kwanza. Unataka vita? Acha ujinga. Acha. Acha ujinga yako.
Welcome to Labishta TV, your home of entertainment and fun, where we bring you reality shows one on one from the streets to the world. The world, the world.
This is Director Pascal 254 mazee. It's a long time mazee Joe, tuko February. I want to appreciate you my fans mazee, mnafanya kazi fiti, nashukuru. Hebu amulikie huku waone bwana. Cameraman. Kwa sure taangukia mtu kweli bwana. Huh? Tapata kweli na venye kuona venye kumekauka bwana. Eh? Ni magari tu my fans, vumbi, eh? Hakuna hata wenye wanakuja bwana. Eh? My people, ni tulishatoka Kisumu Dala. Tumerudi tuko Nairobi sasa. Ha! Ati ameruka mkojo ya paka kakanyaga mavi. Cheki cameraman, nimulikie huko. Kakanyaga. Na hiyo upepo babangu inasumbua. Cheki, nilikuambia. Hey, nilikuambia Mungu hakuna siku Mungu atai tusahau kwa hii street. Ati tunasema umeruka mkojo ya paka ukakanyaga mafi. Sasa hii ya leo hii, wacha tuulize barabara. Najua wametuzoea wanasemanga sisi ni wezi, ati tunajifanya tunauliza nyumba. So leo wacha ni wataki na design nyingine, niulize barabara ndio wasijue mimi ni mwizi. Wanasemanga ati sisi ni wezi, sasa tunajifanyanga tunauliza nyumba ati tunawaibia. Ha? Sasa wacha leo niulize njia ndio wasianze kusema sisi ni wezi. Na tuulize njia. Korada na ukwe rada bwana, unajua kina umananga naweza pigwa. Hey. Ametenda maajabu na siwezi kueleza. Excuse me boss, habari zenu? Mko fiti? Oh, mimi naitwa Director Pascal. Eh? Nilikuwa nauliza njia, nimeambiwa kuna njia inaweza nitoa sijui kwa lami inaweza nipeleka bypass. Sijui kama unajua hiyo barabara.
Bypass.
Eh, nimeambiwa sijui kuna lami hapa mbele. Habari ya mama? Halo. Uko sawa hii? Eh, nimeambiwa kuna barabara inaweza nitoa bypass. Nimeambiwa nichukulie hii. Sasa sijui ni wapi.
Labda uende mpaka pale mbele.
Ah.
Uende mpaka hapo mwisho, mpaka mwisho wa barabara.
Aha.
Kuna ile gari ya white iko.
Ah.
Kuna kabarabara kameingia.
Oh, ile gari ya mbele niko pale.
Eh, twende.
Ah, kidogo tu bro, kidogo tu eh. Kidogo tu. Ah, mimi nimesema naitwa Director Pascal eh? Na nimeona mko na roho mzuri baba eh? Na kuna promotion watu tunapea. Juu nimeona like you are so you like you can associate eh? Na nimeona kuna haja niwawache bila kuwapea hii promotion. So mimi nafanya na Labishta TV na huwa tunatembea kwa street tukipatiana promotion. Tunaulizanga maswali bro. Like sahii nikiuliza umbwa inaitwaje kwa Kiingereza? Eh,
Mbwa.
Inaitwaje kwa English?
Mbwa ni dog.
Si unaona maswali kama hizo ndo tunaulizanga. Eh, na kuku inaitwaje in English?
Hen.
Hen. Eh, swali kama hizo na mimi nawapea pesa 10,000. Na hii Februari babangu nikipea 5000 nipe huyu mrembo 5000 Kenya shilling. Si mnaweza kuwa somewhere. So tunaulizanga maswali tano. Na nimeuliza mbili mmejibu. So nimebaki na maswali tatu. Eh, na mimi niwapee pesa. Mnaona aje?
Hapo iko sawa.
Iko sawa? Mrembo unaona aje hapo?
Sawa, lakini uko sure si kutuchezea?
Ah, kuna kitu ya ku waste time. Hii ni pesa.
Hii Nairobi si tunajua.
Pesa.
Si time unataka kutuelezea.
Ai, sasa umetujua wapi madam shwali? Sasa swali so, kama umejibu maswali mawili na imebaki tatu. Na mimi nataka kupea
Sasa wewe unataka kuniuliza umbwa inaitwa aje in English?
Sasa Sasa si tunaulizanga random questions hivyo.
Unipe 10,000.
Unajua mostly watu wengi si ati watu wengi wamesoma ama ni uongo brother? Si watu wengi wajasoma.
It is true.
Yeah, so kuna hata mwenye ukiuliza hiyo swali hawezi kujibu, atakwambia ati umbwa in English si ni umbwa tu.
Ama atakuambia papi. Mnaona aje?
Lakini unaweza tulipa kwa hizo tumekujibu.
Sasa si lazima nimalize maswali. Msoge kwa njia, tusoge tu huku, tusoge kwa njia. Sasa si lazima mjibu hizi maswali zote. Sasa siwezi walipa nusu.
Sasa tutajuaje
Tutajuaje ni ukweli?
ni ukweli?
Tutajuaje ni ukweli?
Uko na data? Hebu niangalie hapo YouTube. Uone venye tuna award watu kwa street. Angalia tu hapo.
Unaitwa aje? Unaitwa aje?
Angalia Labishta TV.
Rabisha.
Labishta. Si unaona ndio huyu mimi. Si unaona? Unaona kopo hata si unaona hizi ni mavazi za asubuhi. Si ndio hii? Bro, si unaanza ile kitu legit babangu. Eh. So si ni haraka haraka tu fast fast na tumalize.
Ni cha kweli?
Sawa basi, harakisha basi.
Eh, ni ukweli.
Ah.
Eh, sasa si tusimame hapa. Tuko na kamera huko. So tunaweza simama hapa tu face ile kamera huko ndio at least tukiuliza hizi maswali at least kuna wale ambao wametusimamia, kuna ile organization imetusimamia NGO, kuna wale kutoka US Embassy, Kenya Embassy, unaona vitu kama hizo. So at least wao ndo wanatupromote na hii pesa ya kuzawadi watu hapa street. Yes. So bro, utaniallow tu nikuwekee mic at least angalau tuelewane vizuri pale kwa pale kwa nini? Pale kwa vitambo zetu pale.
Yeah.
So brother, mimi nimesema mimi naitwa Director Pascal. Tuko pale Kahawa West hapo Rounda, tuko na studio hapo na huwa tunatembea sisi tukiuliza maswali. Mzee, unaitwa nani babangu?
My name is John.
Oh, unaitwa John.
Yeah.
Oh, your name is John.
My name is John.
Okay. Okay. Na madamu unaitwa nani?
Naitwa Karo.
Karo. Oh, Karo na John.
Mimi ni yule nilifanya miujiza.
Unafanya miujiza.
Nilifanya miujiza.
Ulikuwa rafiki ya Peter.
Peter, mimi nilikuwa nabatiza watu kwa maji na Peter alitembea juu ya maji.
Yes. Yes.
So naona
Unaweza nibatiza hadi mimi.
ukikubali naweza kubatiza saa hii.
Unaweza nibatiza?
Saa hii, saa hii.
Sasa wacha tumalize hii niwapee hii pesa. Ndio at least hata ukienda kunibatiza uko na kitu kwa mfuko.
Kwa mfuko.
So maybe nikiuliza John, huyu ni rafiki yako ama bibi yako ama mpenzi?
Huyu ni bibi yangu.
Ah, kwani John wa Biblia pia ako na bibi?
Huyo hakuwa na bibi lakini huyo ako na bibi.
Yule hakuwa na bibi, lakini huyu wa dunia ako na bibi. Ule wa mbinguni hakuwa na bibi.
Hakuwa na bibi. Sasa huyu ni bibi wako?
Huyu ni bibi wangu kabisa.
Ah, mko na mtoto?
Tuko na mtoto.
Mko na mtoto?
Mtoto. Tuko na mtoto mmoja.
Mmoja sasa hivi. Okay.
Naitwa Mary.
Ah. So wewe ni baba ya mtu?
Mimi ni baba wa mtu.
Baba Mary.
Baba Mary.
Na Mama Mary.
Na huyu ni Mama Mary.
Ah. Na maybe nikiuliza Karo, mmekaa miaka ngapi?
Miaka 5.
Miaka 5?
Miaka 5.
1 2 3 4 5. Mapenzi mlipatana wapi John?
Key West.
Key West?
Tulipatana Key West Club.
Hii Key West moja hii?
Key West moja hii.
Unakunywanga?
Na kunywanga.
Ile tu si sana.
Lakini si sana.
Tunaenda kwa occasion. Unajua lazima tuende out
Na kunywanga lakini si sana.
But hiyo ni kuoni kwa bado wewe ni mlevi.
Si mlevi.
Hapana, si ulevi, si ati atalewa tumuokote kwa barabara.
Ni ile tu, ni ile tu.
Unajua tena akilewa alale kwa barabara, pia mimi nikiwa bibi yake nitaumia. Lakini sasa tukienda sisi wawili tunakunywa tu ile kidogo. Alafu tunarudi tu nyumbani.
Sasa okay, sasa nani alipata mwingine? Unajua siku hizi hata mimi juzi demu amenikatia hapa. Unajua siku mimi mademu hunikatia. Sasa nani alikatia mwingine?
So unajua kawaida ni mwanaume.
Sasa ukaona sasa wewe ulikuwa unafanya nini huko Kiwest?
Na mimi sasa nilikuanga alinipata nikiwa waiter.
Oh, wewe ni waiter.
Before mimi nilikuwa waiter.
Oh, sasa Akaongeza glass.
Sasa alikuwa customer wangu.
Aha.
Unaona, lakini sasa nikaona ako na roho poa.
Ah.
Na sasa hata wakati aliniambia anaweza taka mimi nikuwe bibi yake na hana tabia mbaya, mimi si nikakubali.
Na mimi niliona vile alikuwa akinihudumia huko, nikaona nileta anihudumie kwa
Hayo ni kali sana. Sasa, Paul, John. Cameraman huko, huyu jamangu pia na mtu. Tunaweza pata mtu huko Kiwest. Hata mimi niko single. Nilikatiwa na mwingine lakini hakunipendeza.
Oh, unataka bibi?
Naweza pata huko Kiwest?
Wengi.
Wengi Watu wengi wanapatanga mabibi zao huko Wamejaa warembo wako kwa wingi.
Karo unaweza pata? Huko Kiwest. Cameraman, umesikia John, tuende tuangukie.
Tuangukie mtu mdogo.
Bora ukuwe serious usiku.
Oh, bora nikuwe serious.
Eh, usiwaste msichana wenyewe.
Oh, so maybe nikiuliza Karo, kwa hizi miaka 5 ambao umekaa na Baba Mary, maybe nikiuliza, wacha nitumie Baba Mary jina heshima. Maybe nikiuliza, is there any challenge mnapitia pale kwa hii ndoa yenu miaka 5? Is there any challenge maybe mmepitia nini?
Lazima kukuwa na changamoto.
Ziko?
Siko.
Si mimi nafikiria ukioa tu ni hivi tu.
Lazima kwa ndoa yeyote kuna changamoto. Sasa unaona huyu bibi yangu ni mrembo sana. Sasa unaona wakati
Hebu ngoja niulize. Karo, kwani kwa ndoa pia kuna kunyimana ile kitu?
Sasa kama nimechoka, mbona nisi sasa si okay. Si ati kuchoka ati ile mbaya, lakini si tena nitamnyima wiki 2. Lakini
Sasa haja gani basi uoe kama unanyimwa?
Si anyimwi kila siku. Na hiyo haitwi kunyimwa. Mi kama nimechoka.
Mimi nafikirianga ndoa ni kila siku ni hivi tu.
Ah, Hapana, utaharibu msichana wenyewe.
Ah. Aya, maybe niulize kwa hizi challenges. Maybe kuna ile kitu personal yeye mwenyewe amekufanyia uka feel like Karo arudi kwao, mimi sitaki Karo tena. Is there? Kuna kitu nini amekufanyia kama umefika hiyo point?
Kuna wakati najua huyu bibi yangu ni mrembo sana.
Ah, ni mali safi hata mimi naona ni mali.
So najua ni mrembo sana. So akitoka aende kwa maduka ama aende Kishaki, nasikia wanaume wengine wanatega kwa barabara,
Sasa
ndio waninyang'anya. So nimekuwa nikigombana na yeye juu ya uaminifu. Yani sioni kama ananiamini vile namwamini.
Yani anakudoubt. Mbona una doubt baba Mary?
Si wanaume ni wale wale. Lakini sasa si ati namdoubt kwa ubaya. Si ati namdoubt kwa ubaya.
Hapana, Hufai kudoubt mtu. Sasa kama mmekaa miaka 5 mbona umdoubt?
Hakuna mwanaume perfect. Kila mwanaume anafanana.
Na sasa kama mmedate miaka 5 mbona umdoubt?
Si kwa sababu bado tumevumilia kwa hiyo ndoa. Ndoa ni kuvumiliana.
Ah, ni kuvumiliana.
Ndoa ni kuvumiliana. Si sasa nikitoka ati nimwache niende nipatane na nimekwambia wanaume ni wale wale, si nitapatana na mwingine hata labda mbaya kuliko huyu.
Na maybe nikuuliza we Karo, maybe kuna kitu John ameifanya ukamua like mimi naye story ya John mimi sitaki. Imaifika hiyo point, nini ameifanya maybe challenge maybe ki personally wewe kivyako.
Okay, mi haijaifika hiyo point ati simtaki tena, lakini of course kuna uto challenge tu kidogo kidogo, labda amekuja anakuja unapata ametoa viatu, socks ametupa kwenye anataka. Ah, unaona?
John unarusha rusha masocks kila mahali.
Alafu sasa kazi yake anafanya kazi ya mjengo. So unaona venye tu amekuja kutoka kwa mjengo, hizo manguo hata hataki kujua kama ako na mchanga, anapeleka kwa kitanda, pia kwa kiti. Sasa hata tupate wageni unapatanga sometimes naambia mtu acha tu nikupanguzie kidogo. Sasa hiyo unaona sasa naibika.
Hadi mpanguzie kidogo. John, mbona unarusha manguo unarusha rusha kila mahali?
Si of course unajua kazi ya mjengo inachokesha sana. So unajua nikifika kwa nyumba hata sioni sina nguvu wa kupanga vitu vingi.
Narudi
Kazi yangu ni tu ni kuingia kitanda kulala.
Na Karo, mbona usimtole?
Namtoleanga, lakini tena kweli atatolewa kila siku.
But you have to care.
I do, lakini sasa hata na pia we onyesha uko na utu ama pia we uko mature. Nikikwambia leo at least kesho jaribu kubadilisha, unaona? Lakini si ati leo umetupa venye unataka, ukikunywa chai kikombe hadi unaekelea kwa kiti.
Lakini I hope sasa hivi mmetengeneza. Juu design nimeona mkikuja nimeona tu nikasema watu wanapendana. Mlitengeneza, si ndio?
Lazima pia mnakuwa na muda wa kutengeneza. Natembea pamoja. Kama yeye anapenda kutembea pamoja, lakini kusema ati anaona kama anatoka na wanaume. Sisi hata tukitembea
Lakini unajua ukiwa na mali safi kama wewe lazima uogope. Lazima ukuwe na stress. Yes, ndio. Sasa hakuna wanaume unakuwa jela. Unaona? Haya, maybe nikuuliza swali nyingine. Ah, umeshika simu ya Karo?
Simu ya Karo.
Yeah, ya mama Mary.
Sijai.
Hujai? Ai. Hujai guza simu ya Mama Mary?
Simu ya Mama Mary.
Yeah.
Lakini si kila, unajua si kila siku.
Ai. Sasa okay, sasa kama hiyo si kila siku, hiyo time unaiguzanga, mbona unaguza? Na wanasemanga simu ya wanawake ni sumu.
Unajua vile tunaamiana. Unajua bibi yangu ananiamini. So
Sasa okay, like nauliza hiyo time unaiguzanga, unaiguza kufanyia nini?
So
Okay, si ati kuscroll babe, si inakuanga tu ni ile tu unachukua maybe ukitaka torch.
wakati
But sijaipata kusoma simu yangu hata kuangalia messages.
Ah,
Hiyo nao tunaaminiana, hiyo zifika hapo.
Kwani hamna stima lazima utumie simu yake kwa torch?
Stima inapotea ama anataka kwenda nao kwa bafu.
Najua stima inapotea.
Unajua tena kwa bafu hakuna
Ati stima inapotea. Kwani Kenya Power anakuambianga kizima stima?
Lakini sasa tuseme stima ikipotea, tunaenda tu na simu yangu kwa chumba maybe
So wewe unatumianga tu kutumia tu kwa torch peke yake?
Kwa torch peke yake.
Eh. Hey, hata Mungu anajua tu hata kama unadanganya. Juu umesema wewe ni John. Wacha niamini juu wewe ni John. Wacha niulize Mama Mary. Mama Mary, umeiguza simu ya Baba Mary?
Ni hivyo tu, hivyo vile nakuelezea.
Wewe?
Kama maybe stima imepotea, nataka bado huwezi acha chakula kama haijaiva juu stima imepotea.
Ah.
Sasa kabla tufikirie venye tutabuy kando, mimi natumia tu torch yake. Kama ndio ilikuwa karibu na mimi ndo natumia.
Hivyo tu peke yake.
Hivyo tu.
Ah.
Mimi sijai ati scroll simu.
Mbona?
Sasa na scroll kwa nini? Wakati mwingine unaambiwanga unaweza scroll upate mambo mengine mbaya ijaribu roho. Kama wakati mwingine uscroll upate mambo mengine usikie tu yenyewe hiyo ndoa labda ufike tu hapo.
Oh, Baba Mary, sasa hii 10,000 nataka kupea nikikupea na Mama Mary. Unaweza fanyia nini hii pesa sasa hii nikipea? Unaweza ifanyia nini?
10,000.
Eh, unaweza ifanyia nini sasa? Sasa hii venye jua inawaka hivi.
Hiyo 10,000 naweza tumia kuongeza ama kuexpand biashara ya biashara yangu.
Oh, biashara yako. Wow. Wow. That's good. That's good. Mama Mary, nikikupea hii 10,000 unaweza fanyia nini?
Mimi kwanza, labda kwanza nitanunua kiatu moja.
Ehe.
Alafu sasa ndio hizo zingine naweza weka ikiwa akiba. Juu kitu unapatanga emergency, unaweza tumia pesa ikusaidie.
Okay. Na what if sahii Mama Mary nikuje nikwambie nimepita mahali nimepata baba Mary, nimepata John akiwa na mwanamke mwingine pale. Unaweza fanya aje?
Sasa ina depend huyo mwanamke alikuwa anafanya nini.
Eh, ina depend aje?
Eh. Nijue siwezi jijazia maneno ati niseme ati bwanangu amepatikana na mwanamke na na labda ni customer wake.
Ah, Ah.
Naona sasa siwezi jijazia.
Kwani kuna customer wa mjengo?
Hapana. Sasa unajua hapo kuna umesikia akisema anataka kuexpand biashara.
Aha.
Kuna biashara tumeweka hapo eh.
Oh, ako na biashara? Okay.
Hapo kwa hiyo site kwenye wanajenga ndo nauzianga chai.
Ah.
Eh, sasa unaona maybe tunaweza jenga ikiwa kwa kibanda tu hapo, niachane kuchomeka na jua sana.
Okay. Baba Mary, sasa nikuje nikwambie nimepata Mama Mary na jamaa fulani na design nimeona na washuku.
Yeah.
Unaweza fanyaje?
Mimi unajua watu mtu watu wa jinsia, watu wakipatana, watu ukiona watu wakiongea, mwanamke na mwanamke, mwanaume, si lazima ile kitu, si lazima wanaongea maneno mengine, Mambo ya mapenzi.
Mambo ya mapenzi.
Inaweza kuwa maneno, inaweza kuwa wanajipea mawaidha ya maisha. Inaweza kuwa yani
Wana advice.
Wana advisiana maneno.
Sasa stranger ata advise aje bibi yako?
Unajua, huwezi niambia ni stranger. Unajua macustomers wanatoka sehemu mbalimbali na customer wangu si lazima bibi yangu ajue. Anaweza kuwa ni customer ametoka mbali na bibi ajui. Ni mimi mwenyewe najua juu huwa nahudumia. So unaona Akiona tukiongea na yeye, hata yeye lazima anajua ni customer tumepatana kwa biashara.
Oh. Sasa oh, maybe if I may ask. Sasa hii nikikupea chance ya kwenda through simu ya Mama Mary, unaweza taka?
Kabisa.
Kabisa.
Kwa nini sasa? Kwa nini uniamini?
Eh?
Kwa nini uniamini?
Ati kabisa.
Nakuamini, nakuamini, nakuamini.
Kwa nini unasema kabisa basi babe?
Nakuamini, nakuamini Pep, nakuamini
Unataka
Mama Mary.
kabisa.
Sasa hii nikikupea chance uende through hii simu ya Baba Mary, unaweza taka?
Okay, naweza taka kwa sababu ni kitu sijaifikiria. At least pia mimi nione ni nini hiyo yenye sijaiona maybe kwa simu yake, kama kuna kitu sijaiona.
Na mimi nataka ukinipea simu ya bibi yangu nione, nitakubali juu najua bibi yangu ni mwaminifu, ananiamini na kila kitu iko kwa simu yake naifahamu kabisa.
Yaani cameraman wanasema anaamini bibi yake. They trust it.
I trust my wife.
And I also said because you are John the Baptist, nitaamini kila kitu. Haki ya Ngai. Nitaamini kila kitu juu umesema wewe ni John the The Baptist, rafiki wa
John the Baptist. Peter, rafiki wa Peter.
So fanya hivi, mnisaidie simu zenyu. Nisaidie simu zenyu. Nisaidie simu zenyu. Nianze na nani sasa? Niteme mate nigonge gonge ama
Hata tuna ya Mama Mary.
Ladies first. Yeah, ladies first.
Ladies first.
Ladies first. Ladies first. Niweke password. Okay, password. Good. Umemsave nani? Baba Mary. Namba zako tatu za mwisho.
104.
Tatu tatu tu, nataka tatu tatu.
Za mwisho.
Za mwisho.
104.
10 104. Nataka tu usonge hapa karibu, tukiface camera pale, kila mtu aangalie. Mimi sitaki useme na najisomea vitu zangu. Umesema 104? 104. Baba Mary ndio hii. Kuna Baba Mary. Kuna mtu hapa ameseviwa Tyrus Wanduthi. Tyrus Wanduthi nani?
Na ni mtu mwenye anatubebeanga mizigo.
0723. Unamjua? Okay.
Namjua.
Usione nimeuliza kwa baya. Unajua siku hizi wanawake wanakuwa fani. Hata side chick una save tu mapanga le Ondiongo.
Mabichwa.
Eh, mabichwa. Acha tuone. Kuna Kalisto. Kalisto nani?
Kalisto. Huyo ni customer tu.
Customer. Unajua Kalisto? Ni customer wenyu?
Najua kabisa. Eh.
Okay. Kuna Lovely Dad. Lovely Dad ni nani?
Lovely Dad. Hiyo ilikuwa ni namba yake ya kitambo.
Ya nani?
Ya huyu bwana yangu.
Yeah.
Unajua?
Eh, najua.
Okay. Songa tu face tu huko. Taka tu si wote tuiangalie. Hapo unaangalia Baba Mary.
Naangalia.
Aya, kuna caretaker. Caretaker nani? Caretaker nani?
Caretaker ni huyo tu mtu, caretaker watu wa plot.
Unajua hii namba?
Najua.
Okay. Kuna Sablenya. Sablenya nani?
Sablenya ni neighbor. Huyo ni neighbor.
Ni neighbor. 0718 unaijua?
0718 najua.
Sablenya. Oh, unamjua?
Namjua.
Oh, ni neighbor wenyu?
Neighbor.
Okay. Hebu niweke direct messages, niweke direct messages zenye unatumia. Naona message ya Safaricom, you have received 20 bob. Hiyo acha niachane nayo. Ah, kuna ya Airtel, you have subscribed to daily bundles. Hiyo acha niachane nayo. Caretaker, maji itakuja usiku, make sure umechota. Oh, huyo ni caretaker? Okay. Baba Mary, hello sweetheart, hello too dear. So mnaitana hivi ndio nisikie vibaya? Mimi siwezi sikia vibaya John. Hai.
Ati leo usiku uniletee kitu tamu. Lazima nikuletee my dear. Ni nini hiyo kitu tamu?
Sasa kwa nini unasema vitu Sasa
Si lazima si mimi si nataka ajione, amesema hajaingia kwa simu. So mimi si tuko hapa si pekee yetu. Yeah, so nataka aone and what we are just trying to do, we are just trying to empower youth outside here. Kwa sababu nowadays ladies wanasema that marriages doesn't work, hakuna real mapenzi ya ukweli. So we just want to try to show them that mapenzi ni vitu zina work. Unaona? Yeah.
Sawa.
So ulikuwa unataka kuletea nini hiyo hapo unamwambia kuletea kitu tamu?
Si yeye mwenyewe.
Ah! Umeruka mkojo ya paku kakanyaga mafi. Ah, John the Baptist. Babangu. Rafiki ya Peter Mwenyewe.
Rafiki ya Peter. Beste wa Peter.
Hiyo ni kali. Haya, wacha tuone. Yaani cameraman ati ajilete mwenyewe. Na mimi sina mtu. Lakini tutaenda Kiwest. Tutaenda Kiwest.
Lazima tufike.
Aha. WhatsApp unatumia gani? Hebu niweke WhatsApp. Ndio hapo naona Mama Mary ako sawa.
Hana shida.
Mama Mary ako sawa. Si hata wewe unajionea. Si hata inasoma kama uoni. Hata wewe unajionea.
Nachia.
Ndio hii tuko WhatsApp sasa. Usiseme oh bibi yangu ni cheat. Ndio hii jione tuko ndani. Nataka mimi ndio hii hapa John unajionea. Naona hapa umechat na Baba Mary wa kwanza. Hello love. Hello sweetheart. Leo I hope unarudi mapema mazee juu na kumiss sana. Ai, si ungemwambia tu mara moja una miss ile kitu. Sasa una miss ndio nini?
Unajua pia naweza miss kukaa na yeye kwa nyumba.
Ah, Kwani watu wanamisiananga hadi wenye wanaoa?
Si lazima ile kitu. Ile kitu sasa nikimiss namwambia tu yeye mwenyewe. Ndio maana umesikia nikimwambia niletee kitu tamu.
We, mtaniua. Baba Mary akakwambia sawa dear. I promise I'll be there. Ah. Naona plot group. Plot group hii ni group ya?
Hiyo ni ya WhatsApp group ya plot.
Ya plot. Si ya Ngwati. Si ya Ngwati.
Yawa. Na wewe sasa umeenda mbali sana.
Ah, ni swali tu, ni swali tu. Si unaweza save hata group ya Ngwati ati plot group. Na una watch tu Ngwati stingo.
He, hapana.
Hiyo si.
Oh, hii ni ya plot.
Haiwezi fika hapo.
Hiyo ni ya plot.
Sawa, I'm sorry then. I'm so stingo. Aha. Naona umechat na kuna nani huyu? Karo Besti. Karo Besti ni nani? Amekwambia hello friend, ukamwambia hello to friend. Leo auendi chama, nitakuja lakini nitachelewa, unitolee fine.
Ai, Wewe sasa mbona una chat na best yangu hata kama sasa mna chat Eh?
Uko chama? Si ni simu yako? Si ni simu yako ama ni simu ya nani? Hii ni ya nani?
Oh.
Kwani hujui message zako?
Nilikuwa nimeshindwa sasa Karo besti hata kama nakuja ningeshangaa.
Wewe uko kwa chama, uko kwa chama.
Niko kwa chama.
Na mbona unauliza mzee tena kama anachat na best yako? Aje sasa?
Mimi niko faithful.
Aje sasa?
Mimi niko faithful.
So tulie tumalize leo simu ndio tuambie.
Ukishinda hapo. Hata ukishinda kwa yangu hakutapata kitu.
Ah, okay, Karo ni nani best?
Karo ni best friend yangu. Nilikuwa nimeshindwa sasa Karo best Karo ni best yangu.
Mko naye kwa chama?
Mm.
Okay. John, mimi sioni kitu kingine. Maybe kama wewe kuna kitu unataka confirm kwa hiyo simu. Iko. Juu mimi kila kitu nimeona. Mama Mary she's loyal.
Yeah, I'm very loyal.
Mimi sijaona shida yote. Mama Mary ako sawa. Maybe kama unataka kujicompare.
Ako sawa. Ako sawa.
Ah, tuweke password.
He's faithful.
Tuweke password yako.
Sawa.
Tuweke password yako. Good. Umemsave nani?
Mama Mary.
Oh, pia umemsave tu Mama Mary. Nipe namba zako tatu za mwisho.
291.
291. Mama Mary. Ndio Mama Mary. Naona person by the name Njoroge. Njoroge ni nani?
Njoroge.
Eh,
Ni rafiki tu.
Unajua Njoroge? Okay. Let me see. Kuna person by the name Mama Pima. Mama Pima nani?
Huyo ni customer.
Customer. Unamjua hii namba ya 0731?
Mm.
Wangu.
Okay. Aha. Kuna mtu by the name Rajubai. Rajubai nani?
Business partner.
Business partner. Unamjua? Rajubai.
Amenitajia mara kadhaa.
Okay. Oh, amekuwa amekutajia? Okay. Kuna person hapa by the name Linda Shi. Na umemsave na emoji za nini? Umemweka na emoji za danger. Mbona umesave mtu na emoji za danger? Linda Shi ni nani?
Linda Shi. Huyo tu ni rafiki tulipatana town.
Na mbona umemsave na emoji ya danger? Amesave mtu Linda Shi na emoji ya danger, si ndio hii? Ndio hii. Tena kama ile anakuanga kwa Paul. Si ndio hii? Si ndio hii mama Mary? Mbona umemsave na emoji ya danger?
Hiyo emoji ya danger. Huyo rafiki wangu akikasirika ni danger.
Wewe
Akikasirika ni hatari, ni kama moto.
Hata akikasirika ni
Akikasirika kidogo ni kama moto.
Mama Mary, unajua huyu Linda Shi mwenye ameseviwa na emoji ya danger, huyu anakasirika. Unamjua?
Hiyo hataniambia.
Hebu niwekee messages, niwekee direct messages zake.
Direct.
Hata akikasirika anawaka moto.
Direct messages.
Ya leo kali.
Direct.
Message zenye
Niwekee messages zako za inbox.
Ah,
Yeah.
lakini hiyo ni secret.
Na, si tume confirm ya Mama Mary.
Si yangu amesoma kila kitu.
Unataka pesa?
Mm?
Unataka pesa?
Nataka pesa.
Alafu unataka pesa?
Eh.
Siongee na yako.
Lakini si bibi yangu ananiamini.
Na si hata wewe, hata yeye anakuamini, ndio maana ametuonyesha yake. Ama hutaki pesa?
Nataka pesa.
Si tunataka kuona huo Linda Shi mwenye anawaka moto huyo. Akikasirika anakuwa transformer huyo.
Sawa. Sawa.
Kwanza ni vampire. Haki ya Ngai. Hey. Umesema anakuwa vampire.
Vampire.
Ni moto huyu.
Ni moto wa kuotea mbali.
Haki ya Ngai.
Nataka huyo moto kujua anawaka namna gani.
You have received bonga point, hiyo chana chana hiyo hiyo chana nayo. We give you all, hiyo chana chana nayo. Let me see, let me see. Mbona una delete message? Una delete messages?
But
Swali ni simple. Do you delete messages?
Yeah. Yes, I delete
Why? Why?
When
Mbona una delete?
Wakati imejaa kwa
Sasa ya Linda Shi pia ilijaa.
kwa inbox. Najua
Si ndio hii ya Linda Shi imedeletiwa hii. Na wamechat 30 minutes ago. Ndio hii. Ah, songa tu hapa bro, si ndio umedelete ya Linda Shi 30 minutes ago. Umechat 30 minutes. Mbona una delete? So ya Linda Shi pia ilikuwa ime
WhatsApp.
Ilikuwa ikijaa kwa inbox.
Hizi ni message.
Ah. Hebu niweke, unatumia WhatsApp gani?
Wa business.
Niweke WhatsApp. Ndio maana unasema huyu Linda Shi anawaka.
Moto sana.
Anawakanga kiaje kweli beba ashikukasirikia ama?
Umeweka?
Nimeweka.
Sema ni jinasi mambo baya.
Ai, ashikukasirikia ama? Huyu Linda Shi ashikukasirikia.
Huyo Linda Shi si mimi peke yangu anakaa.
Ni dem ama ni chali?
Nisaidie mic.
Ni dem.
Linda Shi ni nani? Dem. Na mbona umedelete messages zake? Juu ilikuwa imejaa simu. So ukaamua kudelete message ya Linda Shi. Oh, but ya Linda Shi ndio uliona ukidelete messages zinaingia vizuri. Madam, kidogo tuongee nyuma ya tent. Kidogo tu baba Mary, tunakuja dakika moja tu. Ndio hii. Amechat na Linda Shi. Kwanza ati hello shemeji, I hope umeshinda fiti. Na Linda Shi akamwambia "Wacha kuniita shemeji Linda, mimi si shemeji wako."
Na huyu Linda Shi simjui.
Bro, hebu songa hapa, toka kwa njia. Acha tusome hii message vizuri. Haya ndio amechat na Linda Shi. Kidogo tu John. Kidogo tu umesema Linda Shi ni rafiki yako. Acha tuone. Ndio hii Linda Shi Hello hello shemeji, akamwambia hello too. Unaita nani shemeji? Kwa sababu mimi si shemeji, mimi si shemeji wako. Haya, akaambia Linda Shi ati hata ukatae, but the truth that remains that once umai kuwa shemeji yangu, so jua lazima nikuite shemeji. Linda Shi akamwambia ati I warn you again, na nilikuahidi. Ulifikiria kuwa uliua sister yangu ukamzika chini ya kitanda kwa nyumba yako na
Twende,
Hebu ngoja kidogo,
mtoto tena ukaua mtoto wake ukaenda
naenda time inaenda,
ngoja kidogo.
ukatupa kwa mto.
time na
Wacha nikwambie, I promise you revenge lazima.
Ati mtoto akatupa kwa mto. Hebu ngoja kidogo, hebu soma hiyo message yenye umepita ati mtoto akatupa.
Unafikiria uliua sister yangu ukamzika chini ya kitanda kwa bedroom yako, mtoto ukaua ukapeleka ukatupa kwa mto. Hata mimi I promise revenge lazima nifanye, hata kama itachukua miaka ngapi, kwa sababu wewe ni mwanaume mnyama sana, and I promise you lazima niambie huyo bibi yako mwenye unafikiria ati uko naye saa hii, huo mwenye permanent. Akamwambia ati shemeji, hata mimi nakuona, if my wife know about this story that I killed my wife with my kid, I promise hata wewe nitakukatakata ndogo ndogo na panga, na pia wewe nikuzike kwa bedroom yangu na nikuwe nalala juu yako.
We ngoja kidogo babe, ushaioa before?
You are very stupid shemeji. Haya, Linda Shi akamwambia imagine I've recorded even this voice note yenye umenitumia. OB pia ujue nimeshaichukua kwa sababu unatafutwa. Wewe ni mwanaume aina gani? Mimi nita make sure hizo makende zako pia mimi nimekatakata na nikatupia maumbwa zikule.
He,
Ndio hii simu yako.
ulishaioa before na hujai niambia? Ama huyo anaongelelea nini?
Sijaoa.
Na huyo anaongelelea nini? Si ni message iko kwa simu yako, huyo anaongelelea nini? Ah ah, hebu kwanza acha kunisongelea mimi.
Najua watu hawafurahii ndoa za watu
Sasa
Umesikia mpaka
hawafurahii ndoa za naona ni watu
nani afurahii ndoa ya mwingine?
E, usinisongelee mimi.
wanataka kubomoa kubomoa.
Hebu niambie ukiwa hapo, nani uliua? Ati uliua bibi yako wa kwanza?
Babe, cool, cool, cool.
Ni cool nini? Ni cool nini?
Hakuna mtu mwenye nimeua,
Hebu ngoja kidogo, mpaka mtoto ati uliua na ukatupa kwa mto.
hakuna mtu nimeua, hakuna mtoto nimeua.
Na huyu mbona anaongelelea story kama hiyo?
Na mbona shemeji wako anasema amekuweka wanted? Mbona songa kwa barabara?
Mbona hujamwambia ni uongo ama umuulize?
Babe, twende,
Hebu acha kunishika.
So ulikuwa umeoa?
babe, twende.
Ulikuwa umeoa?
Ngoja acha kwanza kunishika hivyo.
Ulikuwa umeoa?
Sikuwa nimeoa. Sikuwa nimeoa.
Na huyu mwanamke mwenye uliua na ukaua mtoto ukatupa ni wa nani?
Najua watu wengine hawafurahii ndoa zetu.
Wakina nani wafurahi ndoa?
Eh,
But si tunaongelea message yenye iko hapo.
Hiyo ni fitina, watu wanajaribu kutuwekelea
na mbona hujamwambia ni
Na mbona mnaitana shemeji?
ndio ibomoe familia yetu.
fitina? Mbona hujamwambia ni fitina?
Aya, ambia bibi yako. Ambia bibi yako.
Hiyo ni babe,
Mbona wakati alikwambia tu ati wewe wakati uliua bibi yako, wakati uliua sister yako, mbona hujakwambia ni fitina?
babe, babe, cool, cool,
Mbona hukumwambia saa hiyo ni fitina, saa hii ndio unasema ni fitina?
babe, cool, babe, cool, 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 tuende tutaongea.
Hebu achana kwanza kuniambia ni cool ni cool. Hata Mary labda hata ako bado in danger, kwa sababu nakuamini aje sasa?
Naona
Mimi wachana na mimi. Mimi wachana na mimi. Ongea na bibi yako ndo huyu.
Hapana,
naona
Bibi yako ndo huyu.
hiyo hata hiyo
Ongea na bibi yako.
naona wewe umeharibu
hata hapana.
Mimi wachana na mimi.
familia yetu.
Na ndio maana ndio maana ndio maana ndio maana hata wakati nimekuja
Mimi wachana na mimi. Ongea na bibi yako. Ndo huyu bibi yako.
Naona umeharibu familia.
mpaka wakati umekuja mpaka wakati umekuja mpaka wakati
Mimi wachana na mimi. Si uongee na bibi yako ni nini?
Naona umeharibu familia.
hapana, hapana,
Bro, si uongee na bibi yako ni nini shida yako?
Naona.
Shida yako ni nini?
kwa sababu ya mafitina zao.
Shida yako ni nini? Twende uongee na bibi yako huko. Wewe achana na mimi. Acha ujinga. Acha ujinga. Acha ujinga wako. Twende uongee na bibi yako huko. Shida uko na ufala. Shida, hebu ngoja kwanza. Unataka vita? Acha ujinga wako. Acha ujinga.